La mchujo kuna baadhi ya watoto vijana wasiopungua wanne wameweza kupitishwa. Unadhani kwa kupitishwa kwao soka hilo la vijana linaweza kuwa sehemu gani katika kukuza soka la upande wa wilaya ya Makete? Pamoja na majina.
Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mbogela, mwenyekiti chama cha mpira wilaya ya Makete. Kipekee kwanza napenda kumshukuru mwenzetu Hansi aliyeandaa mashindano ya vijana, lakini pia kutupatia mwaliko sisi kama Makete kwa ajili ya kuja kushiriki, kuja kutizama fainali, lakini pia kushiriki kama waalikwa pamoja na wenzetu wa Wanging'ombe. Lakini kupitia hili kwamba sisi kama Makete tumefanikiwa kuleta vijana na vijana wameweza kuonwa na mkurugenzi wa ufundi Bwana Oscar Mirambo, na kwa kujiridhisha kwake na jinsi alivyowaona, amewaona vijana wetu kwamba wanafaa kujumuishwa kwenye kliniki ya timu ya taifa under 17. Kwetu sisi ni hatua, kwa sababu sisi kama wana Makete tuna mchezaji tu mmoja ambaye anacheza Premier ambaye ni Adilibua Ngairo kutoka pale Prison. Kwa hiyo kwa hao vijana pia ni njia mojawapo ya kuwafanya wengine waweze kushawishika na waone kwamba mpira pia kwao ni kazi. Naamini kwamba watu wa Makete tunaamini sana katika kufanya kazi zetu za mbao, paleto, parachichi, lakini pia kwa upande wa swala la mpira kwao ni fursa. Nadhani wataendelea kuongezeka zaidi na zaidi kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu hawa watakuwa wamewafungulia wenzao njia.
Unadhani kitu gani ambacho kinapaswa kifanyike hasa katika kukuza soka la mkoa wa Njombe kwa ujumla wake kwa kupitia hawa vijana ambao tunao wengine wanachukuliwa mpaka timu ya taifa?
Nadhani nguvu kubwa kwanza tuelekeze maeneo mawili. La kwanza tuelekeze kwenye mashule. Tuelekeze kwenye mashule kwa sababu mpira wa Njombe ili tuweze kusogea kwamba lazima kwenye mashule tuwekeze nguvu kubwa ili tupate vijana wa kutosha. Lakini kitu cha pili kwamba tufungue academy walau kila wilaya au halmashauri zote ambazo tuna halmashauri almost 6 ndani ya mkoa. Kwa walau kila halmashauri ikiwa na academy yake, kwa kiasi kikubwa tutasogea, kwa sababu hatutakuwa na shida kuwatafuta vijana kutoka vijijini zaidi, lakini wakiwa wamekusanywa sehemu moja itakuwa imetusaidia. Lakini la mwisho kwenye mashule kwamba lazima tukubali kila halmashauri wateue shule moja ya kuwalea vijana ambao ni talented. Tusiangalie tu kwa upande wa football kwa sababu tunasimamia, lakini kuna vijana wengine ambao wana vipaji vingine, wacheza basket, umeona, wacheza netball, wacheza volleyball na michezo mingine mingi. Kwa hiyo nadhani tukiwa na shule maalum hususan watu wanapofikia level ya sekondari kwa ajili ya kuendeleza vile vipaji kwa watoto waliofanya vizuri level ya labda UMITASHUMTA, then wakienda UMISETA wakaendelea kulelewa, naamini kwamba tutapiga hatua kubwa zaidi baada ya kuendelea kutumia nguvu pengine kwenye timu ambazo hazina mwendelezo mzuri like zinazocheza ligi ya mkoa au wilaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tukielekeza nguvu huko tutapiga hatua kubwa zaidi.